Hiki ni kipindi ambacho watoto wanatakiwa waende shule. Nilikuwa napitia taarifa za jana, wale watoto wa darasa la awali na darasa la kwanza, mahudhurio yao sio mabaya, tumevuka zaidi ya asilimia 87 mpaka sasa hivi. Lakini upande wa kidato cha kwanza ni mabaya. Lakini tumie nafasi hii kwenu mkawe mabalozi. Elimu shule za Mama Samia ni elimu bila ada, na hatuhitaji mchango wowote shuleni. Pelekeni mtoto shule apate haki yake, hata kama hana sare. Na sasa hivi wazazi wengine nao, sijui ile neno tuliiteje, yaani wamekwenda Masamaki, utanisaidia. Wengi wanaenda kuripoti vituo vya polisi na kamanda wa polisi upo. Mzazi anayekuja kuripoti hiyo, kamata yeye kwanza. Anajua mtoto wake yuko wapi, lakini anakuja kuripoti kituo cha polisi, binti yangu simuoni, amepotea leo na siku ya pili hata kamata kwanza huyo. Yaani wazazi muone sasa mlikofikia, mnanyima watoto wenu haki. Hakuna anayetengeneza dawati, hakuna anayedaiwa kiti. Yaani wewe kazi yako ni kupeleka mtoto. Mama Samia alishamaliza kila kitu, na yenyewe mnaanza cheni. Kwa hili sitakuwa na salia mtupu. Kwa hili mimi na madisi wangu tutapita nyumba kwa nyumba, mzazi kwa mzazi, tuhakikishe wale watoto wapate elimu. Kwa hiyo kupitia kwenu niwaombe, tujitahidi kuhamasisha watoto waende shule, wapelekwe shule. Hata kama ana uniform wewe mpeleke shule. Uniform tutakutana nayo huko.